Nichukue tena nafasi hii niwapongeze wanafunzi hawa waliohitimu leo na wale ambao wanaendelea wa Kwale Teachers Training College. Pongezi kwa yale mlioafikia na yale ambayo mumeweza kuyakamilisha, hasa nyinyi mliokamilisha masomo yenu. Pongezi sana. Na niwahakikishie ya kwamba vile kazi hii ilianzishwa na county government yetu ya Kwale ikiongozwa na Mvurya na Mama Achani, hiyo kazi tutawashikilia, na mahali pale imesalia vile mumeniuliza, tutatekeleza.
Na dhihirisho kamili kwamba ugatuzi unainua hali ya maendeleo ni mfano huu wa chuo hii ya Kwale Teachers Training College. Kwa sababu tulipoanza kazi na gavana wetu huyu akiwa naibu wangu, tulisema Kwale haitachekwa tena, na tukasema elimu iwe namba moja. Mbali ya kulipa karo, tukasema tuanzishe chuo hii ndio wanafunzi wa Kwale waweze kusoma na Wakenya wasome. Mimi nataka kuchukua nafasi hii, Your Excellency, kuwashukuru ile jamii na wale wazee na kina mama ambao walipeana hii shamba ya ekari 72, na leo Mheshimiwa Rais tukiwa hapa tunatengeneza historia.
Watoto wamefuzu 42, ambaye tunataka kuwaeleza kwamba serikali yako imeweka nafasi ya kazi, wengine watakuwa walimu. Hata kuna mpango ambayo umeanzisha ya digital jobs, musome kidogo competencies na skills ya digital, ili makampuni kutoka Marekani, kutoka Europa, utaweza pata pesa hata ukiwa kwako nyumbani.
Mheshimiwa Rais, mimi na imani kwa vile leo hii umekanyaga hapa, yale ambayo chairman pamoja na principal wameuliza, mimi nina imani hapo kwako yatamalizika Rais. Ndivyo ama sivyo? Njeniloka Mwenyezi.
Kwanza mmesema mnahitaji pesa ya kukamilisha ile male hostel, na nimeambia waziri awapatie shilingi milioni 10 ya kumaliza hiyo kazi. Mmesema tena mnahitaji bus, nimeambia waziri anunue bus alete kwa hii shule. Na mumeniuliza ya kwamba hamuna walimu wa kutosha, wale trainers. Muko na trainers 8 peke yake na inahitajika 36. So wiki ijayo, pole pole, wiki ijayo tunawaongezea walimu 20. Wataripoti hapa. Alafu hawa waliosalia 8 nitafanya kwa mpango. Sawa? So at least tutakuwa na walimu wa kutosha kwa sababu ya ile enrollment ambayo nimeona hapa kutoka walimu ama kutoka wanafunzi chini ya 100 mpaka karibu wanafunzi 400, ni kumaanisha kwamba kuna tofauti, na sababu hiyo tunahitaji walimu zaidi. Tayari nimeongea na Teacher Service Commission na watashughulika na hiyo kazi. Next week we will have an extra 20 teachers that will assist in the teaching of the students who are here.